Kwamba huyu ni mfungwa. Kuna mavazi anayavaa. Kwa ukipita hapo unakuta kuna watu wamevaa mavazi ya nini? Ni kama nani karoti fulani ndio wanavaa. Yaani ukiwaona pale na hapa wanalindwa, wanakuwa wanatembea kama ndio wametoka mashambani, lakini wanalindwa. Kwa kuna namna ambavyo shetani anaweka alama yake ya kukutambulisha. Wewe huyu ni mfungwa, huyu ni mfungwa, huyu amefungwa, yuko kwenye gereza fulani. Kwa unakuta unaweza kushangaa mbona kwangu watu kumbe wewe yeye amesha yule ni mfungwa, amefungwa. Na ndio maana hata watu ambao wamekufa si wana sare zao. Jamani, mtu akifa sare zao, kuna sare ya kila mtu jamani. Kuna yale mambo wanawekaga tu, lakini kuna sare, kuna ile nani lazima waweke sanda. Watu Yesu yuko mahali hapa, anakuja kuja kufungua, wewe unataka mpaka wakubebe tena. Ni nani anayeweza kufanya hiyo kazi ya kukubeba? Yaani timua mbio mwenyewe. Pamoja na kwamba kuna watu wengine wanaweza kuwa kwenye gereza, wako washalizoea ile gereza, hata wakipata muujiza wa kufunguliwa hawataki. Juzi nikasikia kuna mtu mmoja alifungwa, alienda alikaa gerezani karibia miaka 30, yuko gerezani. Sasa na miaka 30 kaisha kafunguliwa. Kwenda mitaani kama nilivyosema kwamba mtu ambaye yuko gerezani huwezi kufanya maendeleo ya aina yoyote. Sasa wewe hebu fikiria uko gerezani miaka 30, unaanzia wapi kwanza? Unaanza kufanya biashara, unaanza kwenda shule, unaanza kufanyaje? Lazima ujiulize. Sasa kapiga mahesabu. Sasa mimi naanzia wapi? Na kule gerezani nilikuwa nakula pamoja na kwamba sina uhuru, lakini nimeshauzoea. Alichofanya tafuta kisu akaenda kumchoma ndugu yake kimakusudi, kumuua, wakamkamata. Kwa nini umeua? Akasema nimeshazoea, nipelekeni huko huko,